Mtazamaji, huku hayo yakijiri sehemu hiyo, idadi ya watu waliosajiliwa kupiga ama kuwa wapiga kura katika eneo la Nyanza bado iko chini ya idadi ambayo waliolengwa. Mshirikishi wa IEBC eneo la Nyanza ya Kati, George Oyugi, amesema huenda viwango vinavyotarajiwa havitafikiwa iwapo viongozi hawatochukua hatua ya kuhamasisha watu zaidi. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Kiu ya watu kupata vitambulisho ilidhihirishwa kwa milolongo ya watu katika vituo vya huduma jijini Kisumu, ishara tosha labda kuwa hamasisho ya viongozi wa eneo hili kuhusu usajili wa wapiga kura imegonga ndipo.
If you have come to collect your ID, please give us your waiting card.
Lakini kwa wale wanaosimamia usajili katika vituo mbalimbali eneo la Nyanza, idadi ya watu wanaolengwa na wanaojisajili ni kama mbingu na ardhi.
We have managed only to register around 46,000 people out of our target, which is 460,260.
Takwimu hizo wiki moja baada ya mchakato wa kuwasajili wapiga kura kuanza zimewalazimu maafisa wanaosimamia shughuli yenyewe kutoa wito kwa viongozi kukaza kamba katika kuwarai wananchi kujisajili.
Unless the leaders and all the stakeholders come up to assist us in mobilizing people, we may not achieve the targets as required.
Kura ni haki yako na ni haki yangu upige kura kwa.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi eneo hili wakitumia kila mbinu kuwarai wananchi kujisajili. Lakini changamoto ya watu tofauti kusajiliwa kwa nambari moja ya kitambulisho imezua wasiwasi katika kila pembe ya nchi.
We understand that the IEBC registration kits are probably standalone. But when they merge the database, how does this database work?
Shughuli ya kuwasajili wapiga kura sasa imeingia wiki ya pili, IEBC ikiwalenga kuwasajili wapiga kura milioni 6 katika kipindi cha mwezi mmoja. Mashirima Kapombe, KTN News.